Yake ni kueneza amani, na amani inaanza na mtu binafsi. Mtu anapokuwa mhalifu, utapata kwamba yule mtu anafanya watu wengine wanakosa amani. Kwa hivyo lengo la huu mkutano kuhusu amani ni kwamba watu ambao wamehudhuria katika huu mkutano watafundishwa kwamba wanapoishi katika jamii zao na wanapoishi wale ambao ni viongozi na asiyekuwa kiongozi, inafaa kila sehemu adumishe amani.
Ili waweze kuwa na kufahamiana na wajumuike pamoja kwa kufahamiana. Na katika siku hizi mbili huwa tunajifunza mambo mengi ya kidini ambayo yanatuelekeza katika kuwatumikia, mbali na kumtumikia Mwenyezi Mungu, pia tuwatumikie wanadamu wenzetu.
Manufaa ambayo tunapata ni kwamba tunapata fursa ya kueneza ujumbe wa Islam ya ukweli, kwa sababu mnasikia mara kwa mara Islam inapigwa vita, mara dini ya ugaidi, dini ya vita, lakini si hivyo. Islam inafundisha amani, na sisi katika vikao hivi tunajaribu kusambaza amani. Kama mmesikia mgeni wetu mheshimiwa ambaye amekuja, Bwana Eugene Wamalwa, amesifia kwamba Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya imeweka kipaumbele katika dunia mzima kuweza kuhubiri amani, na mfano huu tunauona kupitia kiongozi wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na Khalifa wa zama Hazrat Mirza Masroor Ahmad kama kipaumbele.
Na kutoka hapo ndio unakuta ya kwamba tunapata fursa ya kujumuika karibu katika mwaka mmoja mara zaidi ya tatu ama nne. Na hizi zote ni kuleta Waislamu pamoja na kudumisha undugu na vile vile kujua ni jinsi gani tunaweza tukasaidiana, sio sisi Waislamu pekee, bali pia tunaweza tukawasaidia ndugu zetu ambao wako katika hali ndogo za kimaisha.
Wale ambao ni wafuasi wa Masihi aliyeahidiwa kuja kwa Yesu mara ya pili wanapata fursa ya kutangamana na kuweza kujifunza mafundisho ya kweli ya Islam na kuimarisha undugu. Na mwanzilishi wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ametuambia kwamba kikao hiki cha jalsa sio kama kikao cha kawaida kama kile cha wanasiasa, kikao vya za siasa ya wanasiasa unajua, ama vikao vya chama, bali ni kikao ambacho kinaleta malezi ya kiroho kwa binadamu.
Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa hapa katika hiki kikao cha Jalsa Salana, tunaelekeza mawazo yetu zaidi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tunaona kwamba sala zote ambazo labda tungekuwa kule nyumbani hatupati nafasi ya kuhudhuria, hii Jalsa Salana inatufanya kwamba tunapata ile nafasi ya kuhudhuria ya sala zote kuanzia sala ya alfajiri mpaka sala ya Isha. Alafu pia kuna sala muhimu sana ambayo inasaliwa usiku ambayo ni sala ya tahajjud, ambayo tunapata ile nafasi pia ya kuhudhuria hii sala tukiwa hapa sisi wote tukiwa pamoja, na hiyo inaleta mioyo yetu ama inafanya mioyo yetu kusonga karibu sana na Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa dhumuni kubwa la dini.
Amani inapoanza na mtu binafsi, ile amani inaenea kwa jamii nzima. Na mtu anapokuwa kwamba hana ile amani yeye mwenyewe, utapata kwamba ile amani pia inaathiri watu wengine. Kwa hivyo amani inaanza na ile imani ya Mwenyezi Mungu.
Hazrat Mirza Ghulam Masroor Ahmad ayadahullahu Taala bin Nasir Aziz anatuambia kwamba hatuwezi kukawa na amani kama hatuwezi kujali ndugu zetu. Ameambia ulimwengu mzima kwamba hapawezi kuwepo na amani endapo hakuna haki na usawa. Kwa hivyo tuangalie, tusisitize sana haki na usawa, kwa sababu kila mara mdhulumiwa atapasa sauti na atatoa kilio. Kwa hivyo kilio cha mdhulumiwa Mwenyezi Mungu pia anakisikia kwa haraka sana. Kwa hivyo ni vizuri kwamba tunapokuja hapa pamoja kwamba sisi ni Waislamu Ahmadiyya, ni kwamba tuna viongozi pia wa serikali ambao ni wanajumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Tunawakumbusha yale mafundisho kwamba ukiwa kiongozi unafaa kufuata mafundisho gani. Tunawaambia kwamba kiongozi wetu wa ulimwengu mzima anatuambia mambo gani. Sasa hili ni eneo ambalo tunakuja kukumbushana, na ukiangalia umma ambao umefika sasa hivi ni kwamba ni dhahiri kwamba lengo letu limefikiwa, na haswa ule ujumbe ambao tunataka kupitisha umefika, na vile nyinyi mko hapa pia ni ishara tosha kwamba mmevutiwa na huo ujumbe na mngependa pia kufikisha kwa wale ambao hawajaweza kujiunga na
Manake Uislamu unafundisha kwamba penda kwa mwenzako kama unavyojipenda we mwenyewe. Kwa hivyo kama utaona ndugu yako amelemewa, ana shida, na wewe una uwezo, basi ni muhimu sana kumsaidia
sisi. Kwa hivyo ujumbe wa Uislamu ama kauli mbiu ya Jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya ni kwamba upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote, yani love for all, hatred for none. Kwa hivyo tuzingatie kwamba hauwezi ukampenda mtu kama hauwezi ukampatia amani.